Sana yuko rafiki yetu mmoja aliwaiteni, anawadanganya, anawaambia Uganda kule sijui aliwahi kuitwa sijui na nani CAG wa kule, halafu sijui wakafanyaje. Yani nilikuwa naongea na uongozi wa bunge la Uganda, wakaniambia that is a big fat lie. Si vizuri kiongozi kuwa unadanganya danganya watu. Kule Uganda system yake ni ile ya Commonwealth ambayo siku ile nilikuwa naelezea, ambapo CAG ni afisa wa bunge. Ndivyo ilivyo huko. Hata Kenya huyo ofisa wa bunge anaweza kumgomea spika. Anatoa mifano gani? Haelewi anachokiongea Zitto Kabwe. Mnakuza watu kupita kiasi. Mihimili ni mitatu. Huu muhimili wa nne umetoka wapi? Muulizeni huyo bwana anayekuza huo muhimili mwingine. Hawa kwa kawaida kwenye Commonwealth, hii Commonwealth ni maofisa wa bunge, parliamentary officials. Anatoka kwenye muhimili ambao ule muhimili kikatiba kazi yake ni kusimamia serikali. Sasa badala ya wabunge kwenda kwa upande wa hesabu za serikali, badala ya wabunge kwenda kufanya hiyo kazi wao wenyewe, wanaajiri mtu anaitwa CAG. Huyo ndiye anaenda kuchunguza chunguza hesabu huko, halafu anawaletea majibu wale ya alichokiona, ambao ndio wana kazi ya usimamizi. Sasa wale wanaamua kuielekeza serikali, kuishauri serikali na kadhalika. Sasa tangu lini amekuwa bosi wao tena? Kwa hiyo haya majibu haya yako wazi. Tarehe 21 atakuja. Asipokuja tutamuonyesha kwamba bosi wako ni huyu. Wanaoongea walio wengi mnajua wanatoka upande gani. Tuna aina ya upinzani hapa Tanzania. Yaani nimewahi kusema siku moja, inatakiwa hivi vyama viitwe vyama vya ushindani. Bahati mbaya sisi hapa tumeita vya upinzani. Kwa hiyo matokeo yake, yani mtu akiamka asubuhi anafikiri kupinga. Anafikiri kupinga. Hata jambo ambalo tukisema rangi hii ni rangi fulani, yeye anawaza kupinga tu. Ndicho kinachoendelea. Lakini kila linalofanyika liko vizuri. Yaani sisi kama nchi tunatumia fedha nyingi, tumeweka ubalozi Marekani, tuna ubalozi na maofisa. Wale kazi yao ni kuibrand Tanzania vizuri. Ni gharama kuisemea Tanzania, wawekezaji waje, Marekani inatusaidia misaada mingi na kadhalika. Halafu wewe ofisa unatoka huku Tanzania unaenda kule unasema kule bunge la kule bogus, iko dhaifu. Yani ile kazi wanayofanya wale sasa huwa unapeleka maneno yanakuwa kinyume na ile, na si ustaarabu wa kawaida. Huwezi kumsikia Spika Muturi hapa anasema kwamba sijui Kenya kuna kitu gani kibaya sijui kinafanyika. Hata nimuulize vipi, hawezi kusema. Kama kuna shida watazitatua kule nyumbani. Ndio utamaduni wa kawaida. Sasa nyinyi mnaoshangilia watu wetu kwenda kuichana chana nchi yetu nje eti kwa sababu wana nafasi fulani fulani ndani ya nchi, hivyo ni vitu vya ajabu. Hata kama wewe ni mpinzani, huo sio upinzani huo. Hili tunarekebisha tu jambo, tena sio kwa ndugu yetu huyu na hata wengine waweze kuelewa. Hata ninyi waandishi andikeni mnavyoweza, lakini mkienda huko tusaidieni kidogo kuijenga jenga nchi yetu hii kimahusiano, na nyinyi mwe mawaziri wa mambo ya nje, ili mambo yakae vizuri.